Do you know why it's so difficult kwako kuridhisha huyo demu yako ama wife yako? It's because unaingia kama uko na kiherehere, alafu uko na mbio sana, na hiyo mbio ama haraka ambazo uko nazo ndio unakuja unalemewa katikati ya safari. Hata gari unaanza na gear 1, huwezi anza na the topest gear. Unaanza na gear 1, then unapandisha polepole 2, 3, 4, 5. By the time inafika 5, sasa pale ndio mwanamke amefika mahali panaitwa anataka kuclimax. Welcome to my YouTube channel, Mr. Kuni the Legendary. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata hapa katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Bro, kama kawaida usafi ni kitu ya muhimu, na unajua kuprepare mwanamke unaanza na romance, na romance haimaanishi lazima ukuwe uko physical. Unaweza anza na romance ukiwa uko mbali through the texts. Unaanza na text, alafu by the time unamfikia anakuwa ako ready psychologically, wewe uko ready psychologically, alafu mnaingia kwa usafi, mnafanya usafi kitaratibu, ndio kusikuwe na kitu ambacho kitawa turn off either kwake ama kwako, umeelewa? Alafu unakuja kwa ile kitu ambayo kinaitwa physical romance, unamtayarisha, unamprepare. I came to learn kuwa kuna wanaume wako na shida ya kuprepare mwanamke, hata kuna wanawake ambao wako na shida ya kuprepare wanaume, and so most of the ladies think kuwa wanaume ndio wanafaa wakuwe wanaprepare wanawake peke yake. Hata wewe mwanamke unafaa kumprepare mwanaume wako ndio aweze kukuwa na ile hard erection na wewe ukuwe uko wet vizuri, ndio kukuwe na smooth entrance eh? Yeah. Baada ya kuromance unakuja kwa kitu kinaitwa foreplay, na hii foreplay hukuwa mzuri sana kwa wale wanaume ambao wako na shida ya kuridhisha mwanamke ama wako na shida ya kuingia dakika 2 washamwaga. Hii inakuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu wakati unamfanyia romance, wakati unamfanyia foreplay, na unajua foreplay ina include kulamba nunu yake, kulamba kuni yako, kumumunya, kucheza na kile kinembe chake, kumumunya zile nipples zake, unaelewa? Kumgusa sehemu kadhaa kwa kadhaa, kutumia mdomo wako. Na wakati unamnyonya pale kwa ile kuma yake, ama wakati unamlamba kuma yake na kucheza na kile kinembe chake, ukitumia kidole yako kumdinya kwa ulimi, kugusa ile G-spot kwa kidole chako, kinamfanya mwanamke ana orgasm before hata umuingie. Na hiyo wakati anamwaga hivyo inakuwa rahisi kwako juu utaingia hata kama utamaliza ile dakika yako 2, lakini yeye alikuwa ashamaliza. Sasa ile kitu ambacho unachokifanya wewe unaingia kumalizia. Mahali ambapo watu wengi wanakosea, mahali ambapo wanaume wengi wanalemewa. Nunuu umewekewa hapo, umeshatayarisha dem, umemfanyia foreplay, umefanya game yako yote, umecheza vizuri, umemtayarisha. Sasa inakuja kwa the real action, unaingia na vishasha. Ukiingia na vishasha ndio unalemewa mapema. Kitu ambacho unachofaa kufanya wakati unataka kuanza kuingia, ile kuma yake ama ile lips za nunuu zinakuwa ziko wet na anakuwa ako tayari. Wewe unaanza na kurub pale juu, unarub pale nje, kichwa tu unachezea hapo kwa kinembe, unarudi huku kwa hizi lips hapo. Hizo lips unafanya ni kama unazi open, ukizifungua polepole, ukiingiza kichwa polepole. So unaingiza kichwa, unachomoa, unarudisha hivi, unarudisha, unaingiza kichwa, unachomoa, unaingiza nusu, unachomoa, unaingiza nusu. Sasa unaanza kuchezea kwa hiyo nusu, eh? Nusu kichwa, nusu kichwa, alafu unaingiza three quarters, unachezea kwa three quarters, nusu.
three quarters, nusu, three quarters, nusu, alafu unaingiza full. Ukishaingiza full una hold, unatulia kidogo, sababu ukiingiza full na uanze kupump, ukipump utamwaga. So unaingiza ile full alafu una hold, pima uweze kulisten to the heat, usikize ile joto iko kiwango gani, alafu unaanza kuthrust pole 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 pole. Juu hata gari unaanza na gear 1, huwezi anza na the topest gear. Unaanza na gear 1 then unapandisha pole pole 2, 3, 4, 5. By the time inafika 5, sasa pale ndio mwanamke amefika mahali panaitwa climax. Sasa hapo ndio mahali anakuambia baby don't stop, baby right there, continue, don't stop, continue, hard, fast, deep. Sasa hiyo amekupanulia mguu yote, umezama ndani. Huo ndio wakati mwanamke anahisi utamu. Na ukiwa uko pale kwa gear 5 na unamsikia amesha climax, unaanza kurudi gear 4, gear 3, gear 2, alafu unarudi gear 1. Unaanza tena pole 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 pole, unaipandisha tena, unaipandisha tena, unaipandisha, unarudi kwa gear 5. Unaelewa? So ukiwa unacheza kwa hii gear 1, 2, 3, 4, 5, tena unakuwa umempandisha, anaanza tena kuhisi anataka kumwaga. Hivyo ndio vile unaweza fanya mwanamke akamwaga multiple times kwa raha na kwa utamu. Alafu pia wewe kuna mahali unafika ni kama umefika gear 3 ama gear 4, unahisi ni kama unataka kuachilia. Itategemea kama amesha feel poa, amecalm, hata pia wewe unaweza fika gear 4 ukawachilia. Na unaweza ukaunganisha hizi shoti ya kwanza na shoti ya pili. Ukiwa unaelekea kumwaga, unachomoa kama iko karibu kutoka, unachomoa, unamwaga hapa kwa kitovu chake ama hapa kwa hii kinembe hapa juu unamwaga hapo. Alafu ukishamwaga bado utakuwa na hamu ya kutaka kurudi kule ndani. Alafu sasa unaanza kuraburabu hapa kwa hii lips ya kuma yake na ile kinembe, unachezea chezea hapo kuweza kujipatia ile kujiletea ile hamu. Alafu unaanza kucheza ni kama unataka kuingiza tena. Usiingize immediately. Ukiingiza immediately bado haujamaliza kumwaga, unaelewa? Unaingiza kichwa kwanza, alafu unachomoa, unagonga gonga kwa kinembe hapo tena, unarudisha kichwa, unachomoa, unagonga gonga kwa kinembe, unamalizia zile sperms ambazo hazijatoka zote. Usikamue, wacha zenyewe zidondoke. Unagonga gonga hivi inachomoka, unaingiza kichwa, unachomoa, unagonga gonga, alafu unaingiza kichwa, unachomoa nusu, unachomoa, unaingiza three quarters, unaishikilia kwa nusu, three quarters unaishikilia kwa nusu, alafu unaingiza yote. Sasa hii ukiingiza yote usishikilia tunapima, hapana. Sasa endelea hapo, ndio mahali sasa game inataka kubamba. Hiyo ni round 2, umeshikanisha, unaendeleza, unapitisha, yani unapiga 1 2 3 4 5, unashikilia pale kwa 5. Ukitoka 5 unarudi 4, ukitoka 4 unarudi 5, ukitoka 5 unarudi 4, mpaka mwanadada awachilie kitu kinaitwa kusquat, sababu ukiwa unamchezea kwa 4 5 4 5 4 5 4 5, dem lazima atasquat. Ukitoka kwa 4 urudi 3 3 4 5 3 4 5, ana orgasm kwa raha, hata kuejaculate ata ejaculate kwa vile ile utamu ambayo unampatia, unamchezesha game ambayo hakukuwa anatarajia, na anahisi ile raha ambayo hajawahi hisi hapo mbeleni. Unajua wanaume wengi mnaingia kama mmeenda mbaram pam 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 pam. Hiyo inakuturn off, hiyo inakuumiza, na by the time mwanamke anataka kumwaga ushaisha, umechoka, na ndio unachukiwa bure, unawachwa kaa umeangalia hapo kwa matatu. Dem anakuangalia ameboeka, anakuchukia bure. Follow my instructions na utaweza kubambika na game. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? See you in my next video.